Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Mzee wangu, hebu nyanyua mguu wako. Nyanyua tena mguu wako. Hali ikoje?
Imepoa.
Imepoa? Mzee, nakuuliza tena kwa mara ya pili, hali ikoje?
Imepoa.
Kama kuna mtu nimempanga hapa, nimwambia bana, ukifika pale nikikusomea tu mara moja sema nimepona, au ndani yake ninaufanya ushirikina afu najificha kwenye kivuli cha dini.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, jina langu naitwa Ulwe. Juzi tuliweza kutembelea eneo la Mbagala, mahali ambapo tulisikia kuna shehe maarufu kama Maalim Shabani. Yeye anawashika watu na kuwaombea na wakapona. Huyu ni shehe, yani anatumia Quran kuwaombea watu na wakapona, kitu ambacho tumezoea kukiona sana kwenye dini ya Ukristo, lakini kwa sasa tunakiona katika dini ya Uislamu. Sasa tulipata nafasi ya kuweza kupata clip kwa vipande vya video, namna gani ambavyo shehe huyu anafanya, jinsi gani ambavyo anaombea mtu na anapona. Sasa kitu cha pekee ambacho tuliona si mbaya kugusia na wewe kukuletea kuona ni kwamba anamshika mtu, anamuombea, na muda huo huo, dakika hiyo hiyo, mtu huyo anapona. Karibu tazame video hizi.
Kichwa kinauma, si ndio? Hapa sasa hivi kinauma. Hebu nifanyie msaada kidogo. Hapa sasa hivi kinauma. Insha Allahu Taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mimi ni sababu, Mwenyezi Mungu ndiye anayeondosha haya majambo, na Mwenyezi Mungu atakuondosha huu mtihani sasa hivi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-akhi, kichwa bado kinauma? Watu watashangaa mbona kasema bismillah tu mara moja.
Bakia kwa pembeni hapa.
Kimebakia upande mmoja, si ndio? Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe, kichwa bado kinauma?
Hapana, sasa hivi najisikia afadhali, alhamdulillah.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Waislamu, huu si usanii. Mwanzo nimetanguliza kiapo kizito shekhe. Shekhe anasema kichwa kimepoa. Sasa mbona kasema bismillah tu mara moja? Ndugu zangu, ni bismillah ni jambo kubwa sana, sio tofauti na tunavyolifikiria. Yawezekana hata mimi msomaji mwenyewe ninavyofikiria ule ukubwa wa bismillah sijafikia ukubwa wa kuifikiria hiyo bismillah. Sawa sawa jamani. Shekhe, hii tunakusomea lakini kichwa kimepoa, si ndio? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Alhabibi, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Usisahau kuswali rakaa mbili. Swali rakaa mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili asiurudishe tena huo mtihani, kwa sababu Mungu anasema kwenye Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru kwa neema nitawazidishieni. Goti linauma, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala. Waislamu, mimi ni sababu, Allah ndiye muondoshaji na Allah atamshika mkono, hili goti litapoa. Shehe, usiswali sasa hivi, subiri, utaswali baada ya magharibi. Ikiingia magharibi inshallah utasali. Ili goti kwa idhini ya Mwenyezi Mungu litapoa, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mzee wetu atakaa vizuri. Tuseme inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mzee wangu, hebu nyanyua mguu wako. Nyanyua tena mguu wako. Hali ikoje?
Imepoa.
Imepoa? Mzee, nakuuliza tena kwa mara ya pili, hali ikoje?
Imepoa.
Sallu ala nabi. Waislamu, narudia tena, wallahi thumma wallahi, kama kuna mtu yoyote nimempanga ili aje aseme urongo hapa kwenye mimbari hii, Allah amiangamize. Na kama hili ninalolifanya natumia maneno ya Allah na kwa yakini, basi Mwenyezi Mungu anisimamie na anijalie kuniingiza peponi na niwasaidie na wengine. Mbona msemi ami Waislamu? Kwa sababu kuna ndimi ndefu shekhe. Mzee wetu kakae chini. Barakallahu fik. Al-akhi karim. Tumbo linauma. Hapa sasa hivi linauma.
Hapa linauma.
Shekhe, tunakuuliza tena kwa mara ya pili. Sasa hivi linauma.
Uma hapa sasa hivi inauma.
Insha Allahu Taala hili tumbo ataondoka akiwa mzima, hakuna habari ya kidonge hapa. Sisi Qur'ani yetu inatosha. Allah akatuambia nunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun. Allah atakuponyesha na ili tumbo litakata.
Wanasema ni vidonda vya tumbo.
Vidonda shekhe.
Nilienda kwa Buruda nikahitaji kama 70,000 mzima hivi. Ina maana mimi muda wote mimi mpaka sasa hivi mimi kwamba ubwabwa sili.
Wahitaji kama Shekhe, nitakusomea maneno ya Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sijui vidonda vya tumbo, sijui nini, mimi hiyo sijui, kwa sababu maumivu yanauma, tunamwomba Allah maumivu yatoke. Shekhe, ili ule wali ule kitu gani sijui, urudi kwenye hali yako. Sawa sawa shekhe.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'a. Alhabibi, maumivu hapo yapo?
Hapana.
Shekhe, maumivu yapo?
Yamekatakata.
Yamekatakata, lakini bado yapo kidogo, au kwa sababu sijamaliza haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ya Rabbi ishfi 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. She, tuambie habari inasemaje?
Kwa mbali mbali tu.
Kwa mbalimbali haijaisha kabisa.
Haijaisha kabisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi hadha 'abdika ishfi 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Allahumma ishfi 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Shekhe, hali ikoje?
Hali imepoa.
Hali imepoa. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Ndugu zangu, tulisema watu watano. Naona wanaendelea kuisha shekhe. Bado mmoja. Shekhe njoo. Mzee nini?
Kifua.
Kifua. Kifua kinafanyaje shekhe?
Kina bana afu nakoa.
Kinabana na kinakoa. Sasa hivi hapa kinabana?
Hapa kinabana.
Insha Allahu Taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hichi kifua kitapoa na utabaki kuwa vizuri. Sema amin shekhe.
Sawa. Amina, amina.
Barakallahu fi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shekhe, hebu fanya fanya hivi, kifua bado kipo?
Hapa hamna sasa.
Hamna. Kabisa.
Hamna.
Kabisa.
Bado kidogo tu.
Shehe, hata kiwa bado kidogo sema, usione haya kwa sababu mimi sigawi shifa shekhe. Sawa sawa bwana. Shifa inatoka kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni sababu tu shekhe. Sawa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe, hali ikoje?
Hali safi sasa.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Wale watashangaa wanasema bismillah tu mbili shekhe. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na hii hali isibaki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akujalie afya iliyokuwa njema shekhe. Hii tumefanya kwa ajili ya Allah.
Kuna swali kidogo.
Kuna mtu ana swali?
Mimi na swali kidogo. Samani, yani wote tunategemea Mwenyezi Mungu ndio mtoa rehema na anayetoa riziki. Hasa mimi nilikuwa naomba kwa mfano, yeye huyu ni wa maradhi tu au anaweza kumwombea mtu akiwa na shida yake akafanikiwa, au kwa kiasi fulani akavuka hatua fulani, yani malengo yake. Unajua kila mtu ana malengo. Kwa kuna maradhi na kuna maisha endelevu. Kama kuna kazi sehemu kila ukituma inakuwa hivi na hivi, labda kunakuwa kuna kiza au inakuwaje yani.
Akhi anakusudia kikubwa, mimi ninachoona anachozungumzia ni kuhusiana na hasad, lakini naomba muelekeze vizuri kuhusiana na masuala ya riziki.
Shekhe ameniuliza swali, je, dua hizi ni kwa ajili tu ya maswala ya maradhi tu au na maswala ya kimaisha pia? Yani maswala ya kutafuta riziki, si ndivyo lahi? Shekhe, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu tumeambiwa ni tiba. Sawa sawa jamani. Na kuto kupata riziki pia ni mtihani. Sawa sawa bwana. Au kupata tu kwa shida nao ni mtihani. Sisi Allah Mtume sallallahu alayhi anatuambia hii Qur'ani ni tiba ya kila jambo kasoro vitu vingapi?
Viwili na uzee.
Umauti na nini? Na uzee tu basi. Sawa sawa jamani. Sasa utakuwa umenielewa vizuri. Hii Qur'ani shekhe inafanya kila jambo. Watu watano wameisha jamani. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Haya majambo si majambo ya maskhara, na hapa shekhe karibia wote mna mashakil. Ndio maana nikasema watu wangapi? Watu watano. Sawa sawa jamani. Ila nitoe tambihi moja. Kuna mtu anaweza akasema mbona akasema bismillah tu mbili mtu kapoa. Mimi mbona nasomaga Yasini mzima na mtu mbona na bado maradhi yako pale pale shekhe. Jamani, si mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri jamani?
Mtu anasoma Yasini nzima na maradhi hayaondoki. Mwingine anasema bismillah tu na maradhi yanafanyaje? Yanaondoka. Ndugu zanguni, Allah angeamua kutufanya matajiri dunia nzima tungekuwa matajiri. Lakini angetufanya maskini dunia nzima, Allah angetufanya maskini. Lakini ndani mwetu Allah akatufanya matajiri na ndani mwetu akatufanya kuwa nini? Masikini. Sawa sawa jamani. Ndani mwetu Allah subhanahu tuliopo akatufanya kuwa wengine wazima, wengine wana maradhi. Ndugu zanguni, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba wale masikini walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia Rasulullah, mbona hebu tufundishe kitu ambacho hao wenzetu walimshtakia Mtume. Wakamwambia mbona hao wenzetu matajiri wanatupita kiamali, wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini hao wenzetu wametupita kwenye kutoa, sisi masikini hatuna cha kukitoa. Ya Rasulullah, na sisi tunafanyeje? Mtume akamwambiaje? Niwafahamisheni kitu ambacho mkikifanya na nyinyi mtawapiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, semeni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah. Fanyeni hiyo adhkari, mkifanya hivyo mtakuwa mmewapita. Matajiri walivyosikia na wao wakawa wanafanya vile vile, wale wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia mbona kile ulichotuelekeza sisi na wao wanafanya, itakuwa wao watakuwa wametuzidi. Mtume akasema jamani, hizo ni fadhila za Allah, humpa mtakaye. Yani hapo tena sina zaidi. Sasa haya majambo ndugu zanguni, mara nyingine inaweza kuwa tu ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si uwali wala si ukarama wala si usharifu. Mimi sina usharifu, sina ukarama wala sina uwali. Sawa sawa jamani. Mara nyingine ni katika fadhila tu za Mwenyezi Mungu, wenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amekadiria maradhi ya watu fulani, saa nyingine anaweza kuondoa kwa kupitia mdomo wa huyu au kiwiliwili cha huyu. Tumefahamiana vizuri jamani. La mwisho narudia tena, kama kuna mtu nimempanga hapa, nimwambia bana, ukifika pale nikikusomea tu mara moja sema nimepona, au ndani yake ninaufanya ushirikina alafu najificha kwenye kivuli cha dini. Na hapa tena kwa mara ya mwisho, wallahi wa billahi wa tallahi, kama nayafanya hayo Allah niangamize. Mbona msemi ami? Semeni ami, msiogope. Na kama haya nayafanya kwa kutumia kweli maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anisimamie na iwe ni sababu ya kuniingiza peponi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.